Karibu kwenye video ya kutoka Fabonic ambayo itakuwa inazungumzia jinsi ya kufanya mauzo kwenye mfumo wetu. Kwa baada ya kuweka username na password, nitaingia kwenye mfumo ambapo nitaenda moja kwa moja kwenye sehemu inayoitwa transaction. Kwa hiyo nitabonyeza hapo transaction. Ikifunguka nitaenda kwenye sales, nitachagua sales. Itafunguka page ambayo inahusu mimi ku provide details za mauzo ambayo naenda kufanya sasa hivi, kama jina la mteja na item ambayo nakwenda kuiuza. Kwa mfano ningesema jina la mteja ni customer. Tuseme ni customer mpya amekuja. Kuna mawili, customer we mpya au yupo. Kama yupo naweza nikasearch hapa, umeona inatokea. Lakini kama yupo hapa naweza kuja hapa nika add customer huyo mpya alokuja. Kwa mfano ni new customer, naweza nikachagua retail au wholesale, but nitaacha retail. Umeona customer ameshakuja mpya. Kwa hiyo nataka kubadilisha pia naweza nikabadilisha ninavyotaka na ikabadilika. Kwa mfano nataka kubadilisha, nitaweka hiyo, itabadilika na hapo chini. Kwa mfano nataka customer huyu, itarudi vile vile kama mwanzo. Alafu hapo nitachagua bidhaa ambayo nakwenda kuiuza kwa mteja huyu. Unaona product imetokea kwa chini. Kwa naweza nikabadilisha location ya mauzo, nikabadilisha unit, nikabadilisha price type na kila kitu. Nataka kuweka bidhaa nyingine, mteja huyu ananunua bidhaa mbili. Inaweza ikawa moja, mbili, tatu, kwa hiyo nitaweka kutokana na mteja anavyoweka. Kwa leo mfano leo nitachagua product mbili. Ambapo katika product ya pili nitachagua product inaitwa laptop. Kwa hiyo nikiandika laptop itatokea hapo, itatokea kwenye chini kabisa hapo. Kwa hiyo kama nataka kubadilisha chochote kupitia hapo naweza nikabadilisha kabla ya kuisave. Na pia baada ya kusave baadaye naweza nikabadilisha pia. Kwa hiyo kama nataka kubadilisha location naweza kubadilishia hapo. Kama nataka kubadilisha unit nitabadilisha hapo. Price type nitabadilisha hapo. Quantity kwa mara kwanza inakuja moja, ila pia naweza nikabadilisha hapo. Kwa mfano nataka units quantity tano, quantity ya tano ziwe tano, kama ni box tano, pieces tano. Selling price pia bei ya kuuzia naweza nikabadilisha. Na pia kama kuna punguzo la bei nimempa mteja huyo naweza nikaweka hapa kwenye discount. Kwa hiyo kama nitaandika labda 750, itakuwa nimempunguzia 750 kwenye total amount ambayo itakao kuja. Kwa hapo utaona profit yangu imepungua sababu nimetoa discount. Kama ni kwenye percent discount inatoa 100%, nitahakikisha discount percent checkbox ipo on. Baada ya kila kitu nitakuja kubonyeza save. Kwa hiyo nikisave sales yangu itakuwa iko save kama nimeuza bidhaa hii na hii kwa mteja fulani. Kwa hiyo kama nataka kuona list nzima nitabonyeza hapa ambayo itanionyesha list ya sales zote ambazo nishazifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utaona mpaka sasa hivi nimefanya sales moja tu ambayo amount na profit yake itakuwa inaonekana hapo. Kama nataka kuona za jana za lini nita choose date, za location fulani pia nitaweza kuziona, nitachagua tu. Kama nataka kuona bidhaa ambazo zipo kwenye kila sales ambazo zitakuwa zinaonyeshwa kwa rangi nyekundu hapo chini, nitakuwa naona hivyo. Kama nataka kubadilisha chochote, nimekosea labda hapo nita edit, nitakuja kubadilisha, labda nataka kuweka sita, afu nita save tena ili change ambayo nimefanya iweze kukaa. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye list ya purchases, sales zote. Hapo ni kuprint details, ila hapo ni previous kuona sales zote. Hapo ni kuprint delivery note na hapo ni kuiapprove hiyo sale. Lakini nakuja nataka kuona list ya mauzo yote ambayo nimefanya ni hapo. Hapo ni kuprint the sales hiyo kwenye PDF. Hapa ni kuprovide payment, nimelipwa kiasi gani kwenye hii. Je, mteja amelipa yote? Hela yote? Nita provide hapo. Kwa hapo hela inaonekana inatakiwa kulipwa ni ile pale. Kwa hapa nitakuwa naweka account ambayo inaingiza hela za manunuzi.
Alafu hapa nitaandika neno lolote ambalo nataka kuweka hapa kama kumbukumbu nikumbuke. Kwa unaweza ukaacha empty pia. Lakini nataka huyu mteja hajalipa yote, amelipa ila nusu. Naweza nikaweka hiyo. Alafu nikaja nika save hii sales. Baada ya kuconfirm, baadaye nikija kuangalia itakuwa inaonyesha mteja alilipa hela nusu na kiasi kilichobaki ni hichi hapa. Kwa hiyo kama nataka ku provide tena details zingine kwamba alilipia tena, naweza nikarudia hata mara 4 mara 5. Kwa hiyo zote zitakuwa saved. Asanteni.